Now, meanwhile, human rights activists in Kilifi County have lauded Governor Gideon Mungaro for banning the sale and use of Muguka in the county, terming it the right way to address the menace. According to the rights activists, many youth have been affected by the use of the substance that has impacted negatively on education in the area. Governor Mungaro banned Muguka on Friday through an executive order, becoming the second governor to ban Muguka in the coastal region after Mombasa Governor Abdulswamad Sharif did the same. Speaking in Malindi, the activists from different CSOs said Muguka should be wiped out completely in the coast region. The activists now want other governors from Kwale, Lamu, Tana River and Taita Taveta to follow suit.
Kongole Governor Abdulswamad Nassir kutoka pale Mombasa na hapa Kilifi County kwa kuban Muguka. Mmechelewa, lakini mwisho wa kwisha siku imefika. Pongezi kwenu, na sisi kama wananchi tuko tayari kusimama nanyi kidete ili kuhakikisha hii ban inafanyika.
Hili ni jambo la wananchi wa Kilifi ambao walikuwa wamelalamika muda mrefu na kumuomba na kuiomba serikali ya kaunti ya Kilifi kupiga marufuku biashara kama hii, biashara ambayo imeathiri vijana wetu wengi. Hivi sasa ukiangalia vijana wengi wamekuwa hawana akili, wamekuwa wendawazimu.
Tunajua kuwa in the back end ya Muguka, the deputy president is fighting illegal chang'aa. But on our side, as we try to fight Muguka, watu wanasema si vizuri, ni biashara. Hiyo si haki.
Muguka inakuliwa mpaka na watoto wa miaka 5, 6, 10. Yeah? So tumesema tunakataza uingizaji wa muguka Kilifi, tunakataza uchukuzi wa muguka Kilifi, usambazaji, kuuza na kutumia na vitu vyake vyote ambavyo vinatengezwa na muguka. Unajua, huwezi kusema Mlima Kenya inapigana na pombe haramu, alafu ukija Kilifi ama Pwani mnaruhusu muguka. Hata ukiangalia sheria za NACADA, muguka si katika vile vitu ambavyo vimehalalishwa kuuzwa.
Moving on, the spouse of the deputy president, Pastor Dorcas Rigathi, has expressed